Uhalifu mwingine wa aina yote watakuwa vizuri, basi tutawaambia basi sasa hivi msiwe mnakuja kuripoti. Lakini wale watoto bado wanakuja kuendelea kuripoti pale kituoni na wazazi wa muda jioni tu ukifika tu, hata wewe ukifika hapa utakuta watoto.
Tazama hali ya kiusalama kwa mkoa mzima wa Katavi.
Asante. Kwanza kabisa, Jeshi la Polisi mkoa wa Katavi linatoa shukrani za dhati kwa wananchi wote wa mkoa wa Katavi kwa kuendelea kutoa na kuonesha imani na ushirikiano kwa kutoa taarifa zinazosaidia kuhakikisha mkoa wetu wa Katavi unaendelea kuwa sehemu salama dhidi ya vitendo vinavyoweza kuleta uvunjifu wa amani na utulivu. Vile vile, kila mwisho wa mwaka hufanyika sherehe ambazo kila moja ina umuhimu wake ndani ya jamii ya Watanzania. Ikumbukwe kuwa tunatarajia kutakuwa na sherehe za sikukuu za mwisho wa mwaka ambapo watu wa makundi lika mbalimbali watakuwa wanajipongeza na kujipumzisha maeneo mbalimbali katika kusherehekea sikukuu hizo. Katika kuhakikisha matukio ya kihalifu msimu huu wa sikukuu yanajitokeza kuleta athari na taharuki kwa Wanakatavi, ninawaomba kila mwananchi kuzingatia yafuatayo. Namba 1, kuepuka na mazingira hatarishi wakati wa sikukuu, mfano kusherehekea mbali na makazi ya watu. Namba 2, kwa watumia vileo kutokulewa kupita kiasi cha kushindwa kujitambua katika kufanya maamuzi sahihi. Vile vile kufanyia matengenezo ya vyombo vya moto na kuzingatia sheria zote za usalama barabarani. Maanake kipindi cha sikukuu watu wanasafiri sehemu mbalimbali. Kwa hiyo nawasihi wananchi wa Katavi vyombo vyao vya moto wafanyie matengenezo na wafanyie service kwa magari yao kusudi magari yawe salama, zisitokee ajali za aina yoyote. Na vile vile nawasihi waendesha pikipiki au bodaboda wazingatie kuvaa element kwa kipindi chote kuanzia kuendeleza, na tunafanya operation maeneo mengi kuangalia watu wanaobeba mishkaki. Na vile vile upande wa bodaboda asilimia kubwa watu wengi wanatoa zile site mila ambazo sio sahihi, na wasi watengeneze, wanunue site mila waweke, ili mkoa wetu wa Katavi pasitokee ajali ya aina yoyote.
Okay.
Vile vile tena kufanya kuto waacha watoto. Watoto wengi wadogo wanazurura mitaani kipindi kile cha sikukuu. Sasa sikukuu itakavyofikia, wazazi wazingatie watoto wao wanakuwa jirani nao, wasiwachie watoto wazunguke maeneo mengi, maana wanaenda kwenye michezo ya watoto. Wazazi waondoke na watoto wao waende sehemu hizo zote watoto wanazopenda kwenda kucheza michezo ya watoto, mabembea nini. Kwa hiyo kwenye kuogelea swimming pool, wazazi wahakikishe wao watoto wanaenda na wasimamizi wawasimamie hao watoto kipindi hiko chote wanapokuwepo katika sehemu mbalimbali za michezo yao. Vile vile waache kuzurura ovyo pasipo uangalizi ili kuepukana na ajali za barabarani au kufa maji. Na kipindi hiki ni cha mvua, madimbwi mengi sana yapo. Kwa hiyo wazazi wahakikishe watoto wao wasizame kwenye madimbwi. Vifo vingi vipo na tunaviona, na tunapita kila maeneo, kila mitaa kuwaelimisha wafukie visima vya maji. Na wengi wamechimba visima lakini hawataki kuvifunika. Lakini tumetoa elimu hiyo kwa kupitia falsafa yetu ya polisi jamii. Tumetoa elimu hizo kwa wananchi sehemu mbalimbali kushirikiana na vyombo vingine Mfano kama fire au zimamoto, huwa tunashirikiana kutoa matangazo na elimu hizo katika nyanja sehemu mbalimbali kwenye kata, kwenye mitaa na sehemu nyingine zozote. Vile vile kuimarisha ulinzi kwenye makazi kwa kuwaacha waangalizi wa nyumba. Sio kwamba watu wote wanaondoka huko nyumba, matokeo yake watu wezi wanaingia, wanaiba vifaa vyao. Lazima mtu anapoondoka nyuma aache mlinzi yoyote au mwangalizi yoyote. Kulinda usalama wa mali zao pamoja na za majirani yao kwa kushirikiana. Vile vile watakao kwenda kwenye kumbi za starehe wajiepushe na misongamano isiyo ya lazima, kwani inaweza kuleta madhara kiafya na pengine ushawishi wa kihalifu katika vitendo vya wizi na upolaji. Vile vile kwa wamiliki wa kumbi za starehe wahakikishe wanaandaa mazingira rafiki na salama kwa wateja wao watakaofika kusherehekea sikukuu, kama vile milango ya kutosha kuingia na kutoka pasipo kubanana, madirisha kuruhusu hewa za kutosha. Mara kwa mara makumbi nyingine au majumba ya kistarehe zinakuwa na hewa ndogo. Sasa inapokuwa hewa ndogo, watu wengi wanakosa hewa, matokeo yake umauti unawafikia. Kwa hiyo wananchi na wasii, kumbi zote za starehe wajaribu kuweka milango mizuri ambayo inaingia na kutoka, na vile vile madirisha, na kuwe na hewa nzuri ili watu wafanye starehe zao vizuri. Vile vile wamiliki wa nyumba za kulala wageni wahakikishe wanazingatia sheria, taratibu za kupokea wageni kwa kuwahoji na kujaza taarifa zao kwenye kitabu cha wageni. Kutoa taarifa kwa jeshi la polisi kwa wageni wanaowatilia mashaka ili hatua za kisheria zifanyike dhidi yao. Aidha, kutokubali kupokea zawadi yoyote toka kwa wageni au wateja wao, kwani baadhi ya wateja ni wahalifu, hivyo hutumia zawadi kutekeleza nia zao ovyo. Kwa hiyo wawe makini watu wa roji na watu wa mahoteli. Aidha, jeshi la polisi limejipanga vyema kuhakikisha linadumisha hali ya ulinzi na usalama katika kipindi hiki cha sikukuu na kuendelea. Vile vile kufanya doria za miguu, pikipiki na magari maeneo yote ya hususani maeneo yenye mikusanyiko kama vile kumbi za starehe, nyumba za ibada na viwanja mbalimbali vya watu kukutana. Vile vile tumejipanga kudhibiti vitendo vyote vya uhalifu kama vile kuchoma matairi, kufanya mikusanyiko bubu na ulipuaji wa barudi fresh fresh. Vile vile tunaendelea kushirikiana kwa ukaribu na vyombo vyote vya ulinzi na usalama vilivyopo mkoani hapa kwa kubadilishana taarifa muhimu za kiintelijensia, kuanza kazi za mtaa, kata, tarafa, wilaya, mkoa ili kudhibiti vitendo vyote vya kiuhalifu kabla havijajitokeza, hazijafanya madhara ya aina yote. Napenda kutoa rai kwa wananchi. Jeshi la Polisi mkoa wa Katavi linapenda kuhakikisha wananchi wote kuwa limejipanga vizuri katika vikosi vyake vyote ili kuhakikisha ulinzi na usalama unaendelea kuimarisha siku zote. Ninamuhimiza kila mwananchi kulingana na nafasi aliyo nayo kutosita kutoa taarifa kwa wakati za viashirizi vya aina yoyote vyenye nia ovu ya kuvunja utulivu na amani mkoa wa Katavi, ili zifanyiwe kazi kabla hazijajitokeza na kuleta madhara. Hivyo kwa pamoja tukiendelea kushirikiana, ulinzi na usalama utaendelea kutamalaki kipindi hiki cha sikukuu, na baada ya hapo mkoa wa Katavi utakuwa salama.